Mbeya kitu ambacho kikubwa ambacho tulikuwa tumefuata ni ushindi na ushindi umepatikana. Kwa hilo kwanza tunashukuru kwamba tumepata pointi tatu ambazo ni muhimu katika mchezo wetu wa leo.
Kauli yako au maoni yako mara baada ya mdhamini wenu GSM kusema kwamba kwenye hii miaka 89 ya Young Africans yeye anakubali ombi la kushirikiana na Young Africans kwenye ujenzi wa uwanja na anajitolea.
Ni jambo zuri, ni jambo zuri. Sisi kama viongozi wa Yanga tumelipokea kwa mikono miwili na sisi tutampa ushirikiano ili kwamba uwanja uweze kujengwa, kwa sababu hivi vilabu vimeteseka sana katika masuala ya uwanja. Kwa hiyo tunapojenga uwanja wetu kama Da Young Africans kwa ni wazo zuri. Kwa hiyo sisi kama viongozi tutampa ushirikiano ili aweze kutimiza malengo yake.
Yanga imetimiza miaka 89 tokea kuanzishwa kwake. Wengi wanazungumza ni timu kongwe, lakini bado hakuna yale mafanikio ambayo wengi wanaweza kusimama wakasema hii ni klabu kongwe. Pengine ni kitu gani ambacho kinakwenda kufanyia ukiacha ujenzi wa uwanja kuhakikisha Yanga inatengeneza kitu katika miaka ambayo imetokea mpaka hivi sasa?
Nafikiri nyinyi wote mashahidi. Kabla ya swala la uwanja, una mnajuzi ofisi zote za Yanga zimehamia klabu ya Yanga. Tumekarabati jengo la Yanga na ofisi zote na idara zote zimekamilika. Kwa hiyo kazi zote za Yanga sasa hivi zinafanyika ndani ya jengo la Yanga. Kwa hiyo hayo ni maendeleo makubwa, na sasa hivi tunakwenda kwenye hatua nyingine ya kutengeneza uwanja ndani ya jengo la Yanga. Baada ya kumaliza uwanja, tutajenga sehemu za kufikia wachezaji, kwa maana kwamba hoteli na kila kitu. Kwa hiyo shughuli zote za Yanga zitakuwa zinafanyika katika sehemu moja katika jengo lake la Jangwani. Asante.